Bismillahi rahmani rahim. Moja nyingine katika sifa za masahaba wa Imam Mahdi ni elimu. Masahaba wa Imam Mahdi wanajulikana kwamba ni watu ambao wanatafuta elimu, wanapenda elimu na ni watu wa kuketi kutafakari. Kuna hadithi inasema kwamba atafakuru saa khairun min ibadati 70 sana, kwamba kuketi kutafakari na kufikiria na kufanya kazi ya kielimu ni bora zaidi ya kuliko kufanya ibada miaka 70. Ibada ni muhimu na ni kitu kizuri, na tumeambiwa katika Uislamu tufanye ibada. Lakini mtu ambaye anafanya ibada na hatafakari na hana elimu, cheo chake ni cheo cha duni sana. Tunaona kisa kimoja. Kisa kinasema vipi? Inasemekana kuna siku moja, mmoja katika wafuasi wa Imam Jaafar as-Sadiq alikuja akakuwa anasifia mmoja katika Waislamu. Akasema huyu ni mtu anafanya ibada, anaswali, anafunga, yani maisha yake ni kazi ya ibada. Imamu akamuuliza, na je, kuhusiana na fikra na tafakur na masala ya kiakili, mnajua anafanya kiasi gani? Akasema kwa kweli hatujui. Wakamuuliza, lakini imamu, kwa nini? Yani kwa nini umeuliza hivyo kuhusiana na kufikiria na kufanya mambo ya elimu? Imamu akasema kila mtu katika hii ulimwengu analipwa ibada yake, swala zake, saumu zake kwa kiwango cha elimu yake. Ukiwa na elimu ya hali ya juu, ibada yako pia inakuwa ya hali ya juu na unalipwa kwa kiwango cha hali ya juu. Wakataka maelezo zaidi. Imamu akasema katika zama za Bani Israil kulikuwa kuna mtu anajulikana kwamba alikuwa anafanya ibada sana. Na siku moja mmoja katika malaika ambaye alikuwa amekuja katika ardhi kuangalia hali za binadamu, wanakuja kuangalia na kuandika amali za watu na kupeleka. Amekuja akaangalia akaona kwamba huyu mtu anafanya kweli ibada, akataka kujua daraja yake mbele ya Mwenyezi Mungu ni daraja gani. Mwenyezi Mungu akamuonesha daraja yake, lakini yeye akaona kwamba daraja yake ni hali ya chini sana. Hii sio daraja ya mtu ambaye anafanya ibada usiku na mchana, usiku na mchana. Akamuuliza Mwenyezi Mungu, imekuwaje huyu mtu na hiyo ibada yake yote umemweka sio daraja ya juu na anafanya ibada usiku na mchana? Mwenyezi Mungu akamwambia huyo malaika, enda ukae na yeye ndio utajua zaidi. Akaenda kama binadamu, huyu malaika akajileta katika ardhi na akajifananisha na kiwiliwili cha binadamu na akakaa na yeye akasema, mimi ni mtu napenda ibada na nimekuja hapa, ikiwezekana pia naona wewe ni mtu wa ibada, tunaweza tukafanya ibada kwa pamoja. Sasa wakafanya ibada muda mrefu nini, baadaye huyu ambaye anajulikana kwamba ni mtu anafanya ibada sana akarudi akamwambia malaika, anasema unajua shida ni nini? Anasema kama Mwenyezi Mungu wala ayadhu billah angekuwa na punda, unaona hizi nyasi ambazo ziko hapa zingeweza kunini kutumika ama kukua kama chakula ya nini ya punda ya Mwenyezi Mungu. Malaika ambaye amejifananisha na binadamu akamwambia, lakini Mwenyezi Mungu hana punda, wala ayadhu billah. Ndiye akarudi tena huyo mwenye kufanya ibada akasema, hiyo ndio shida. Ingekuwa vizuri Mwenyezi Mungu angekuwa na punda, alafu angekuja punda wake angekuja angekula hizi nyasi, alafu kungekuwa hakuna nyasi zimejaa hapa. Sasa ndio unaona kiwango chake kilikuwa ni kwamba ni nini? Elimu, ibada yake ni ibada ambaye haijakuwa na misingi ya kielimu. Mtu ambaye ako na elimu anajua sifa za Mwenyezi Mungu, halafu anajua kwamba Mwenyezi Mungu hazikuwa na mnyama, hazikuwa na punda, hahitaji vitu kama hivyo, na hawezi kufananishwa na mtu wote. Sasa hapo ndio tunaona kwamba moja katika sifa muhimu za kukua katika masahaba wa Imam Mahdi ni kukua na nini? Kukua na elimu. Ukikuwa na elimu utaweza kumhudumia Imam Mahdi vizuri, utaweza kusaidia Waislamu wenzako vizuri, Bali utaweza kuelewa Qur'ani vizuri, bali utaweza kuishi na wanadamu wenzako vizuri. Sisi kama Waislamu kuna mafunzo mengi yako katika Qur'ani na hadithi ya Bwana Mtume na hadithi za maimamu 12. Sasa kama utakuwa hauna elimu na unatekeleza ibada yako, hiyo ibada umejifunza kutoka wapi? Unaabudu nani? Unaabudu Mungu ama umejitengezea fikra yako ndio unafanya ibada? Unatekeleza majukumu imetoka wapi? Na kadhalika. Sasa tujaribu tusome nyanja tofauti tofauti, na tunasoma tukijua kwamba elimu ambayo tunasoma ni kwa ajili ya kumhudumia imamu wetu wa zama, ni kwa ajili ya kutekeleza majukumu yetu kama Muislamu, na ni kwa ajili ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie tukuwa katika masahaba wa Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif fi amanillah.